Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, na leo tuna kipindi chetu cha ndoto, lakini ndoto zetu leo zinahusu kuibiwa gari. Kuibiwa ni tendo ambalo shetani huwa analifanya. Yohana 10:10 inazungumza mwizi aji ili aibe na kuchinja na kuharibu na kuangamiza. Kwa hiyo kuibiwa ni tendo ambalo linaharibu maisha ya watu, na tunapozungumzia kuhusu kuibiwa, unaweza ukaibiwa huduma, ndoto zako, hatima yako, nafasi, mwelekeo wa maisha yako na kukucontrol. Sasa unaweza ukaota ndoto mwanamke amepoteza gari. Mwanamke kupoteza gari maana yake amepoteza furaha. Lakini kuna ndoto zingine unaweza ukaota funguo za gari yako zimechukuliwa, maana yake mtu ana control maisha yako. Kuna mtu ana control maisha yako. Hata saa ingine unaona, unaweza ukaota ndoto unaendesha, mtu anakuendesha na wewe umekaa nyuma, maanake kuna mtu ana control maisha yako, kwa sababu unapozungumzia kuhusu ndoto za gari inazungumzia kwamba huduma yako, kile unachokifanya kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye maisha yako, ndo hizo ndoto zinazungumza maana yake. Lakini unapoota wakati mwingine gari limeibiwa katika sehemu ya kazi ambapo unafanyia kazi, maana yake kazi yako au biashara yako imeibiwa. Lakini unaweza ukaota ndoto pia kaka yako anakuibia gari. Maanake inawezekana katika familia kuna mtu atakuja kuiba kitu. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini katika hilo mambo. Kwa hiyo tunahitaji sana tumwombe Mungu ili tusije kuibiwa, maana hiyo ni kazi ya shetani. Mungu akubariki sana. Amen.